Zamani hakukuwa na kibamia. Zamani kibamia hakikuwepo, yaani kwamba huyu mwanaume ana kibamia, hakukuwa na utamaduni wa namna hiyo wa kwamba heti huyu mwanaume ana kibamia. Kamwe hakukuwa na kitu kama hicho. Ni kwa nini? Ni kwa sababu zamani wanawake waliolewa wakiwa mabikira. Mwanamke aliolewa akiwa bikira. Kwa hiyo mwanamke kama amebikiriwa na kibamia, alikuwa anajua wanaume ndivyo walivyo, yaani alikuwa hamjui mwanaume mwingine, kwa sababu kwanza tu alikuwa anabikiriwa mwanamke anayeolewa. Kwa hiyo anapoolewa na mwanaume, hata kama anakibamia, anajua wanaume hivi ndivyo walivyo. Kwa hiyo wanawake wa zamani walikuwa hawajui kwamba kuna wanaume wanakibamia au wengine wana ndefu, wengine wana fupi. Lakini sasa wasichana wa leo, kwa sababu anapoolewa wameshampitia wanaume 20, 30, 40, 50. Kwa hiyo wanayajua maumbile ya wanaume, wanajua kuna ndefu, wanajua kuna fupi, wanajua kuna nene, wanajua kuna nyembamba. Kwa hiyo wanawake wa sasa hivi ni viumbe vilivyoharibika, ni kama mapepo. Kwa hiyo sasa ndoa ziko mashakani. Yaani kama Juma alikuwa na ndefu, Juma alikuwa na nene, ameolewa na mtu ana kibamia, mwanamke anaanza kumkumbuka Juma kwamba da, Juma alikuwa ananifikisha. Kwa nini? Kwa sababu wameshamlala wengi, wanaume wengi wameshamuonja. Kwa hiyo mwanaume anayeoa anaoa mtumba. Nanielewa eh? Anaoa mtumba, yani anaoa mwanamke aliyetumika, ambaye watu wameshamtumia, wamemtumia, ni kama wameshamtupa kwenye takataka, alafu mwanaume ameenda kujiokotea. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo zamani hakuwa na kibamia, na kibamia kilikuwa kinatoa mimba, kinafanya vizuri, lakini sasa leo kibamia kinafanya kazi gani kwa hawa watoto hawa wa kizazi cha leo eh? Watoto wa kizazi cha leo kibamia kinafanya kazi gani? Hakuna. Ndio maana ukuta leo mtoto wa kike yuko tayari akahadisia hata maumbile ya mwanaume saluni. Zamani ilikuwa mtoto wake ni vigumu kuelezea mambo ya chumbani, lakini leo ni rahisi kuelezea. Ni kwa sababu wamekuwa takataka, wameshapoteza ladha, wamepoteza kila kitu. Asante kwa kunisikiliza. Mimi ni mzee wako, Mzee Mwandambo. Kwa hiyo ninashauri mabinti, jifunzeni, jifunzeni, jifunzeni sasa hivi. Hata kama watu 10 walitembea na wewe, jaribu kuheshimu huyu aliyekuoa, jaribu kumheshimu hivyo hivyo alivyo. Utamzoea alivyo, utamzoea na ndoa itanoga na itakuwa nzuri. Usihangaike eti kwa sababu ana maumbile tofauti na akina Joni na akina Joji na akina Hamisi. Usije ukaharibu nyumba yako kwa sababu unatafuta maumbile. Tafadhali, ndoa ni kitu cha heshima kuliko maumbile ya wanaume. Basi huu ni ushauri wangu, mabinti zangu.